Sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Na ukipata nafasi ya kumshauri Maalim Seif, utamshauri nini kuhusiana na huu mgogoro wa chama cha wananchi CUF ambao sasa hivi unaendelea na kesi bado zipo mahakamani?
Na ambacho naweza nikamshauri, kufungua kesi kila siku hakusaidii kumaliza tofauti zilizoko kwenye chama cha wananchi CUF. Kesi hazimalizi, mgogoro ulioko hauwezi kumalizwa na kesi. Hizi kesi sasa hivi zishafika karibu 28. Pengine zinaweza zikawa zinaathiri zaidi chama kuliko kukijenga chama. Kama mnavyofahamu, matukio ya kupigana kwa wanachama katika mahakama yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, ambayo yanatokana na watu wawili kuto kutambua tu au mtu mmoja kuto kukubali wito wa kutafuta suluhu mezani ambao umetolewa na mwenyekiti wake. Ina maana anachotegemea yeye mahakama itatatua tatizo, lakini ninachoweza kumshauri asitegemee atapata suluhu mahakamani. Hakuna suluhu mahakamani. Uamuzi wote utakaotoka kwenye mahakama, au ameshinda yeye, upande wa pili utakata rufaa. Ina maana kwa rufaa mpaka ifike mahakama ya rufaa isikilizwe, kesi iishe, itachukua karibu miaka minne mitano mingine, mgogoro huko mahakamani. Kwa hiyo kama alidhani anapata suluhu ya haraka mahakamani au suluhu ambayo anahitaji kwa njia ya mahakama, mimi namshauri hiyo sio njia sahihi. Na hizi kesi ambazo zinafunguliwa kila kukicha ni kesi ambazo zinazidi kukibomoa chama badala ya kukijenga. Waachane na hizi kesi, watafute njia moja tu ya kutafuta suluhu. Kama wanaona hawawezi kukutana wao kwa wao, basi atafutwe hata mtu ambaye anaweza akawasuluhisha, akakaa kama mediator, akajadiliana nao wakalimaliza.
Na haya ambayo unayazungumza, umeshawahi pia kuzungumza na Profesa Ibrahim Lipumba?
Kwa sababu nimeshasikia tu, achana tu na kuzungumza naye, nimelisikia mara kibao yeye mwenyewe yeye profesa akimwambia Maalim arudi ofisini na wazungumze, arudi endelee na kazi. Tayari hiyo inatosha kusimama upande wake kwamba sina nafasi, sina haja tena ya kukaa na kuzungumza naye. Alishafanya kitu ambacho ningeweza kumshauri kukifanya, yeye alishakifanya awali. Tayari alishalifanya, alishaitisha kikao, alishamtaka arudi ofisini Maalim Seif, hajafanya hivyo. Kwa nitamshauri nini zaidi ya hicho ambacho mimi mwenyewe naona yeye alishakifanya kabla sijamshauri? Sioni jambo ambalo jipya anahitaji kushauriwa Profesa Ibrahim Lipumba.
Labda kwa watu ambao hawamfahamu Profesa Ibrahim Lipumba, kuna watu sasa hivi wamempa jina wanamuita ni msaliti. Sasa wewe unamfahamu Profesa Lipumba, lakini pia wewe huyo huyo umefikia hatua ya kuweza kusimama kuweza kutetea katika upande wake wa chama cha wananchi CUF. Unawaambia nini watu hawa? Yaani wamfahamu Profesa Lipumba ni mtu wa aina gani?
Mimi naambia watu waachane na politics zinazotumiwa na wanasiasa kwa njia ya magazeti na vyombo vya habari na habari za kusikia mitaani. Ukweli halisi wa patikana mtaani. Waje mahakamani wasikie mgogoro ulivyo, wasifuatilie habari za mitandaoni zinazoandikwa na upande mmoja wakaamini hizo ndo habari za ukweli. Huyo anayemuita msaliti ndiye anayekitakia chama afya njema. Laiti kama ongeza kuwepo mahakamani, ongeza kupata picha halisi ya mzozo ulivyo. Wasisikilize ya kuambiwa na watu ambao hawako ndani ya chama. Wasisikilize ya kuambiwa na wale watu ambao wanataka kukupa jina baya ili wakuangamize.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.